Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameongea na waandishi wa habari ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wake wa kesho dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa katika uwanja CCM Kirumba. Gamondi ameeleza kwamba amejiandaa vizuri kuhakikisha timu yake itapata alama tatu katika mchezo huo, lakini ameeleza kwamba ana hatihati pia ya kuwakosa tena kwa mara nyingine wachezaji wake Pacome Zouzoua, Yao Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho kwa sababu bado wana majeruhi licha ya kuwa Aucho alicheza katika mchezo uliopita.
It's not big preparation, it's normal preparation. We play a game Wednesday night, traveling, you don't have time, space for to work in too much in this game. But we know all the team. Normally we analyze our next opponent in the last 5 games, and we expected, like always, it's a tough game because we are the leader of the league and everybody wants to make a great performance. It's normally, especially when you are a big team. I respect a lot Singida, unless we saw in the last 5 games they drew 3 times, they lost, and they only win 1 game. But I say every game is different, and we'll see what happens tomorrow. We come in here with the volunteer to get the 3 points, to continue our leadership in the league. I always say for us, the most important is the team. Of course, there are a player with have a key role in the team, but as you saw, even we play CAF Champions League with 3 key players, and we did very well. And this is the work of all the team, not only 1, 2, or 3 players. I think one of the principal characteristics of Yanga is that is the teamwork. Everybody fighting, and when some player miss, there are one player ready to replace him, and did very well. Khalid Aucho, like Pacome, like Yao, like all other players, they are very good. But you see, we play well, we continue in the same way like we play. And hopefully today Khalid is almost fully recovered. It's not fitness game. No, the other day he get 25 minutes, and tomorrow maybe he will start in, or maybe he will play some minutes, we will see. Cup competition and for the league, and we need to do our best to win the both competition. We are Yanga. Yanga is the actually winner of this competition, as it's a big responsibility to stay in this standard. And when you are in a big team like Yanga, you need to win. But me, as a coach, I think in step by step, game by game. No thinking in the too far in the future. Hongera sana to our fans, because especially when we go inside the country, they show us a lot of love, a lot of patience, and especially here in Mwanza, I enjoy a lot when we play here, Geita Gold. For me, it was surprise, it was unbelievable. They support. I feeling like in South America because they are very passionate. Yeah. Sometimes I saw in probably in Dar es Salaam people is watching the team every week, and they have habit. Here probably you cannot see Yanga every weekend, and for that the hope. But I'm feeling very happy to come in Mwanza and to play. For me, I will come a lot of time more, because really they are lovely, and I hope tomorrow they will be in numbers to support us and enjoy our kind of football. And it's not only support the team in the victory, it's the team is something for life, and support the team in all moments.
Pamoja na kuwa timu ya Singida Fountain Gate inapitia katika wakati mgumu, lakini kesho itashuka uwanjani kuikabili Yanga pasipo uwepo wa kocha wake mkuu Julio Alberto Pereira. Yamezungumzwa mengi, lakini kocha msaidizi wa Singida ameeleza maandalizi ya kikosi chake. Huyu hapa ni Ngawina Ngawina akieleza maandalizi hayo kwamba yeye kesho atakuwa katika benchi na kocha mkuu hayupo Julio Alberto Pereira.
Mchezo wa mpira ni mchezo ambao maamuzi yake au pointi tatu zinapatikana katika kiwanja. Kwa hiyo kubwa, sisi tumejiandaa vizuri tu kwamba tunawaambia wananchi wa Mwanza na mikoa ya karibu waje kuona moja ya burudani nzuri.
Tunacheza na timu ya Yanga, tunaijua timu ya Yanga na tunaiheshimu. Ni moja ya timu bora kabisa katika miaka miwili na huu mwaka wa tatu, nadhani katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni moja ya timu bora. Kwa hiyo tunaiheshimu, sitakwenda na tahadhari kubwa tu, lakini yote kwa yote mimi naamini mwenye maandalizi mazuri ana uwezo wa kupata pointi tatu. Mimi nasema kikosi kina wachezaji zaidi ya 18, kina wachezaji 22. Kwa hiyo mimi naamini kukosekana kwa wachezaji wawili hiyo haitakuwa tatizo kubwa tu. Mimi naamini wachezaji wote wako katika hali nzuri, yeyote atakayepata nafasi atatufanyia kazi nzuri tu. Kubwa tunasema mechi kubwa, nadhani wachezaji wenyewe wanajua, nadhani haina purukushani kubwa wala mwalimu apate kazi kubwa. Kwa hiyo ukienda kucheza na Yanga na Simba, Azam, wachezaji wenyewe wanajua nini kinatakiwa kifanywe. Kwa hiyo kubwa tu ni kukumbusha tu, lakini mimi naamini pia tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao wamecheza ligi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini hawataniangusha kesho. Kubwa kweli tulipata matokeo mazuri katika mechi yetu ya mwisho na Namungo, lakini mechi ile imeshakwisha. Kwa hiyo focus ni mechi ambayo tunaikabili kesho. Kwa hiyo approach ya mechi iliyokwisha na hii ni approach tofauti. Kwa hiyo kubwa tunakwenda kupambana ili kupata alama tatu au alama moja.